Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar Dr. Saada Mkuya Salum akiwasili katika Baraza la Wawakilishi kuwasilisha hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mwaka wa fedha 2023/2024.
Kwa kipindi cha Julai 2022 hadi Machi 2023, serikali imefanikiwa kukusanya shilingi trilioni 1 bilioni 110 milioni 650, sawa na asilimia 43 ya bajeti ya kukusanya kwa mwaka shilingi trilioni 2 bilioni 606 milioni 300 580 na asilimia 75 kwa makadirio ya Julai hadi Machi ya kukusanya shilingi trilioni 1 bilioni 482 kama ambavyo inaonekana katika kiambatanisho namba 1.
Aidha, Dr. Saada akazungumzia hali ya deni la taifa kwa upande wa Zanzibar.
Deni la taifa linalodhaminiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hadi kufikia Machi 2023 limefikia bilioni 330 milioni 400, ambapo kati ya deni hilo deni la ndani shilingi bilioni 317 milioni 170 sawa na asilimia 96 ya deni lote, na deni la nje ni shilingi bilioni 13 milioni 200 sawa na asilimia 4 ya deni lote. Mheshimiwa Spika, kati ya deni la shilingi bilioni 317 milioni 102 hati fungani za muda mrefu ambazo zilichukuliwa kutoka Benki Kuu ya Tanzania ambazo zimechukua uzito mkubwa kufikia shilingi bilioni 279 milioni 500 sawa na asilimia 87.7 ya deni la ndani, na mikopo kutoka mfuko wa hifadhi ya jamii ZSSF umefikia shilingi bilioni 37 milioni 650 sawa na asilimia 12.3 ya deni la ndani.
Suala la amana za wananchi walioweka fedha zao kwenye benki ya FBME nalo likawa miongoni mwa vipaumbele kwenye bajeti hiyo.
Ni kulipa amana za wananchi waliokuwa na amana zao katika benki ya Federal Bank of Middle East. Benki hii iliwekwa chini ya uangalizi wa Benki Kuu ya Tanzania na mwaka 2017 ikawa chini ya ufilisi wa Bodi ya Bima za Amana DIB. Mheshimiwa Spika, hadi benki hii inawekwa chini ya ufilisi, idadi ya wateja waliokuwepo ni 6,600, ambapo wateja wa Zanzibar pekee ni 2,329.
Vikao vya Baraza la Wawakilishi vimeahirishwa hadi Juni 19 mwaka huu kuwapa nafasi wajumbe wa baraza hilo kuipitia na kuja kuichangia bajeti ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mwaka wa fedha 2023/24. Kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.